Kutokana na kitendo cha mwandishi mwenzetu au mwenzenu wa gazeti la Nipashe Augusta aliyeitwa na polisi RPC kutokana na habari alizozitoa za kamati yetu hii ya PAC. Jambo hili limetusikitisha sana na tunapenda tueleze bila kumuunya maneno kwamba tumeona kitendo cha waandishi wa habari kutakiwa wasifanye coverage ya kazi za bunge ni kinyume na taratibu za sheria, kutokana na kwamba kazi zetu tunazifanya na kujulisha umma nini kinatokea katika matumizi ya fedha za serikali au fedha za umma. Kazi ya kamati hii inajulikana kwamba haifanyi kazi zake kwa siri. Ripoti tuliyojadili ni ripoti ambayo imeshawasilishwa kwa rais rasmi na ishawasilishwa kwenye bunge na kwenye kamati, na ndio kamati taarifa zake tunazijadili. Hakuna siri. Na kitendo cha kutaka kwamba habari zisiandikwe kama kuna mapungufu yoyote yanayofanywa na idara yote ya serikali au shirika la umma ni kitendo cha kuonyesha kwamba hao wanaotaka kuzima taarifa hizi zisiende katika mamlaka na katika umma wana nia ya kuficha madhambi yanayofanywa na ama idara zao au na mashirika yao. Tunajua kwa wazi kwamba rais wetu wa nchi Dr. John Pombe Joseph Magufuli nia yake kubwa ni kutumbua majipu, na sisi kamati hii tunawajibika kwamba tutoe taarifa sahihi ambazo tutapeleka kwenye bunge na bunge litaweza kutoa mapendekezo au ushauri kwa serikali, kutokana na kwamba kazi kuu ya bunge ni kuishauri serikali na kusimamia fedha za umma. Sasa tunapoona mhimili mmoja unaingilia mhimili mwingine kwa nia ya kutaka kuficha taarifa ambazo si za siri, tunaona kitendo kile ni cha kufanya kwamba ama waandishi wa habari au kamati ya bunge au bunge kwa ujumla lisiwe na sauti. Kitendo hiki tunakilaani na tunakataa kwamba yoyote mwenye nia ovu ya kutaka kulinyamazisha bunge au kamati yote ya bunge ambayo tumepewa kazi na bunge haitakubalika, na kwa ajili hiyo tutataka mamlaka husika zichukue sheria stahiki kwa kuona kwamba kitendo hiki si kitendo halali. Kwa hiyo tuwahakikishie wanahabari wetu kwamba tunajua mnafanya kazi nzuri ya kueleza mamlaka husika, kueleza wananchi nini kazi za bunge, na hasa kamati hii ambayo imepewa kazi kubwa ya kusimamia matumizi ya fedha za serikali kuu pamoja na mashirika yake yote ya umma. Kwa ajili hiyo, hatua ambayo kamati hii imechukua ni kwamba tumemwandikia spika wa bunge ambayo yuko nje ya nchi lakini anarejea karibuni, atupe mwongozo kuhusu kitendo hiki kilichofanywa na polisi, kwamba taratibu zimekiukwa na yeye atoe tamko. Kwa hiyo tunaomba tuwe wavumilivu, Lakini ushirikiano wenu ule ule tunaomba uendelee kuwepo ili tufanye kazi ambazo ndio wabunge tumepewa, na kamati hii imeaminiwa na bunge kwa ajili ya kufanya yale ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ameyaona. Kwa hiyo ni haki yetu kuhoji na kupata majibu sahihi. Na nyinyi waandishi wa habari, kitendo cha kutoa habari hizi ni sahihi kabisa. Na tupende tu kusema wazi kwamba yale yaliyotolewa katika gazeti la Mwananchi na Nipashe ni yale ambayo yalijiri katika kamati hii na ni sahihi. Hakuna kilichokiukwa. Na kwa hiyo kitendo cha kumuita mwandishi wa habari na kuanza kumhoji kwa masaa mawili na kuuliza kwamba nani mbunge aliuliza swali hili, tunaona si kitendo sahihi. Hatuko hapa kwa michezo, hatuko hapa kwa matakwa yetu, lakini kamati hii iko kisheria. Kwa hiyo anapohoji polisi kwamba nani kauliza swali hili au lile, hatujui alikuwa anauliza kwa mantiki gani na anataka apate majina hiyo ili akafanyie nini, lakini tunasema kitendo hiki ni kinyume cha taratibu za bunge. Kwa hiyo tuwaombeni tu kwamba kubaliane na sisi kwamba tunampelekea spika tatizo hili ili yeye kama mkuu wa bunge anayesimamia shughuli zote za bunge atoe tamko kuhusu swali hili.